Tuliona mambo mengi mazuri, tulisikiliza mambo mazuri kutoka kwa naibu waziri mkuu, na nimesikiliza ambayo mmeazimia na tutayapata kwa maandishi. Kwa ni siku ya furaha. Naomba niwapongeze sana kwa kushiriki kwenye kongamano hili na maonyesho haya mpaka hatua hii. Hongereni sana. Na ningependa vile vile kutoa shukrani kwa wale wote waliosaidia jambo hili kufanikiwa, ikiwa ni pamoja na COSTECH na watendaji wengine wote ambao waliorganize, lakini na wafadhili ambao wamejitolea, ikiwa ni pamoja na mradi wa HEET kupitia Benki ya Dunia, Mamlaka ya Bandari Tanzania, UNDP, TCRA, UNICEF, VETA, TTCL, IGA na wengine wote ambao wameshiriki, lakini hasa nyie ambao mmekuja na ambao mmekuja kutoa mada mbalimbali katika shughuli hii. Bila nyie tusingeweza kufanikiwa. Tunaomba tunavyosonga mbele tuendelee kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba kweli kongamano hili na maonyesho haya yanakuwa ni chachu ya kuendeleza sayansi na teknolojia hapa nchini. Nafurahi sana kwa yale mambo ambayo yalifanyika hasa siku ya mwanzo pale. Tulitembelea maonyesho pamoja na naibu waziri mkuu. Yale tuliyoyaona ni muhimu yakatangazwa kwa watu wote, ili wabunifu wote na wanasayansi wajue kwamba nchi hii inawathamini. Tulitembelea banda la wanasayansi mahiri hapa nchini ambao wamefanya tafiti kwa muda mrefu, maprofesa na wengine ni watendaji serikalini. Wamegundua vitu ambavyo vinachangia katika maendeleo ya nchi yetu ya kikweli. Kwa hatuwezi kuwaona wanasayansi kama wanakaa katika, wanasema nini, mlingoti wa pembe ya ndovu, Ivory Tower, kwamba wanafanya vitu kule ambavyo havitumiki kwa watu, kwamba ni wasomi wanajifungia, wanafanya mambo tu humo, basi wanapandishana vyeo, wanaota mvi nzuri, lakini hawagusi maisha ya watu. Tulichokiona pale ni mchango mkubwa wa wanasayansi wa Tanzania, na napenda sana kumtumia mfano wa Profesa Manji kwamba katoa mchango mkubwa sana duniani katika sayansi, lakini na sisi hapa tulimtambua pamoja na wenzake. Yeye tafiti zake, na tumeambiwa na Wizara ya Afya, tumeambiwa na wenzetu wa TAMISEMI, matokeo ya tafiti zake yamechangia sana kuokoa maisha ya watoto wetu hapa nchini, na ndio kazi ya sayansi. Kwa hiyo nilifurahi sana, na sisi kwa maksudi kabisa wizarani tuliwaambia COSTECH mabanda yote wekeni, lakini hili liwepo na mtuchagulie wanasayansi mahiri, watambulike, wafahamike na wajue kwamba nchi hii kweli inawatambua, inawathamini, na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kweli mcheza kwao hutunzwa, kwa sababu hawa wanafanya mambo wanatambulika nje ya nchi. Mara wengine hawakuja hapa, lakini tulikuwa hospitali ya Kibong'oto, tuliona watafiti wa Kitanzania walichogundua kuhusu magonjwa ya TB, lakini haya mambo hayafahamiki sana hapa ndani ya nchi, yanafahamika katika nyanja za wataalamu. Hivyo watoto wanapokuwa wanataka kusoma watatamani sana kuwa mawaziri kama mimi, labda anaweza katamani kuwa wana michezo kwa sababu kila mtu anawatambua na michezo, wanamuziki kwa sababu kila mtu anawatambua na muziki na wana mchango mkubwa sana. Lakini lazima tujenge mazingira watamani kuwa wanasayansi na wajue kwamba taifa hili litawatambua vile vile wakitoa mchango katika sayansi. Kwa hilo kubwa tuliliona na tulifurahi sana. Tuliona bunifu mbalimbali zilizofanyika hapa. Sasa mimi katika mapito yangu nimewahi kupita Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Wakati huo tulikuwa tunafanya Sabasaba kila mwaka, na tunaona maonyesho ya Nane Nane na Sabasaba. Kati ya vitu ambavyo utaviona kule ni bunifu ambazo zipo. Ukienda mwaka huu utazikuta pale, watu wanafurahi kweli. Mwakani unakuta bunifu ile ile, mnashangilia kweli kweli. Mwaka mtondogo unakuta bunifu ile ile, mnashangilia. Sasa unabuni kwa ajili ya maonyesho au kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba tunaingia sokoni na kuzalisha? Na hili swala tulizungumza hapa wizarani, tukasema bunifu tuziangalie, tuhakikishe kwamba tunazisogeza mbele, zinaingia kweli katika soko. Maana vinginevyo labda ni maonyesho ya vitu kama vinyago vizuri vinapendeza machoni, lakini kama vingi katika soko, hiyo bunifu haitatusaidia sana. Nilichofurahi vile vile katika kongamano hili na wale tulioona pale ni kwamba tumezindua mfuko Ambao wadau walituambia uitwe mfuko wa Samia, na sisi tulikubali haraka sana, na walituambia mkiita mfuko wa Samia milango mingi itafunguka. Najua itafunguka kwa mabenki, itafunguka na hazina na sehemu nyingine, lakini tayari tunazo fedha za kuhakikisha kwamba hawa wabunifu wanaweza wakaenda kubiasharisha bunifu zao. Katika makisatu moja tuliyopitia, Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka yuko mtu kagundua mlingoti mzuri tu kwa kutumia takataka, pata mlingoti ambao unaweza kutumika kusafirisha umeme. Nikamwambia mbona mzuri huu, sasa unaanza kuzalisha lini? Naomba msaada wa fedha ili nisonge mbele. Nikasema lakini ubunifu huu ni mzuri kiasi kwamba natarajia mabenki yanaweza yakakusaidia kusonga mbele. Sasa inawezekana mabenki hayana utayari mkubwa sana kuja kuwekeza katika kitu kipya kama kile. Sasa hivi tuna mfuko wa takriban bilioni 6 na ushare ambao utasaidia kama mtaji wa kuwasaidia wabunifu wetu waingie sokoni, wauze bidhaa, waache kuja kwenye maonyesho. Hatuwataki tena hao. Tunataka tukutane nao madukani huko. Tuliona smart meter za maji. Hatuwezi kuendelea kila mwaka tunakuta smart meter hiyo hiyo. Tunataka sasa itumike. Na washukuru RUWASA wanafanya kazi na wale vijana waliogundua na kadhalika. Kwa hiyo katika kongamano hili tumetenga fedha hizi. Na fedha hizi niseme ni maelekezo ya rais wetu. Kwa sababu alituambia tunakupeni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, msije mkajikita tu katika elimu. Sayansi na teknolojia ni eneo lenu. Wekeni budget kuhakikisha kwamba mnasaidia. Na ndio maana mnaona kuna Samia Scholarship. Alituambia tuhakikishe kwamba tunatenga fedha kwa ajili ya vijana waliofanya vizuri sana form 6 ambao wanaenda kusoma kwenye vyuo vya ndani katika masuala ya sayansi, wanasoma kwenye uhandisi, tehama, hisabati na elimu tiba. Ndio maana mnaona kuna fedha tunatenga kwa wahadhiri wanaochapisha katika majarida ya hali ya juu sana. Na fedha zipo, nashukuru. Na yule Profesa Manji ni kati ya watu waliotunukiwa fedha hizo tulivyokuwa Tanga kule. Watu wakasema, mbona mnawapa tu machapisho yanatusaidia nini? Sasa tuliona yanatusaidia nini katika kusonga mbele. Na bajeti hii ya COSTECH tutaendelea kuilinda na kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti Sekiboko huko hapa umeona, na Mheshimiwa mbunge mwenzetu mtatusaidia kuhakikisha kwamba tukileta mapendekezo ya bajeti yanapita. Nafurahi sana tumetenga fedha kwa ajili ya tafiti katika mabadiliko ya tabia nchi, kuhakikisha kwamba sisi na sisi tunajaribu kukopa. Unajua tabia nchi lazima sisi tufanye tafiti kwa namna inayonufaisha nchi yetu, na namna zenyewe ni pamoja na mitigation, pamoja na kuongeza tija katika kilimo maeneo ambayo mvua zimepungua. Tunaweza tukapeleka fedha katika tafiti kama hizo, zinatusaidia kusonga mbele wakati tunahakikisha kwamba tunakidhi matakwa ya ajenda ya kimataifa ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunashukuru sana serikali ya Norway na tunashukuru sana wale partners wengine ambao wamesema wako tayari kushirikiana na sisi. Sasa ngoja niseme kitu kimoja kwa namna ya kufunga. Niliambiwa baadaye nitamke kongamano limefungwa. Kuna vitabu vingi vimeandikwa kuhusu nini kinachochea maendeleo ya nchi, na kuna nadharia mbalimbali. Utawala bora, utasikia nchi ikiwa na utawala bora hiyo itaendelea. Ukubwa wa soko, asema unajua Afrika tukiungana, tukiunganisha masoko yetu ndio tutaendelea. Tatizo soko dogo, uhaba wa rasilimali za asili, kwamba ukiwa na madini mengi, mafuta, ndio utaendelea. Ubora wa ardhi, kwamba kama nchi ina rutuba nzuri sana ndio itaendelea. Hizo nadharia zipo, zinajadilika, kila sehemu ina ukweli wake. Kuna watu, nakumbuka Nkrumah wakati anataka kuanzisha United States of Africa, aliangalia Marekani ni nchi kubwa kweli, kwa hiyo inachochea maendeleo kwa sababu soko ni kubwa kweli kweli. Kuna ukweli ndani yake. Ni kweli kwamba nchi kama Uingereza kwa na mkaa wa mawe, Marekani na rasilimali za asilia nyingi, Unaona ilinyanyuka sana kwa sababu ina rasilimali kama hizo. Lakini jambo ambalo ni ukweli ni kwamba kitu ambacho utakiona kila mara kinaelezea maendeleo ni ubora wa rasilimali watu kama mtaji, human capital, ambayo ni elimu, na ndani ya elimu sayansi, teknolojia, ubunifu na ujuzi. Kote. Tatoa mfano. Ni kweli tunahitaji soko kubwa ili tuendelee, na maendeleo yanapimwa na vitu vingi, elimu, afya na kadhalika. Mara nyingi yanapimwa na pato kwa kila mtu. Afrika kati ya nchi zenye pato kubwa kwa kila mtu ni Botswana. Kama ni ukubwa wa soko, Botswana ndogo sana. Yenye watu wengi Nigeria. Kwa soko la Nigeria ndio kubwa zaidi. Yenye watu wengi na ukubwa wa eneo ni DRC. Ubelgiji au Korea Kusini si nchi kubwa yenye watu wengi sana, lakini imeendelea. Korea Kusini kati ya nchi uchumi mkubwa sana duniani. Tunanunua Samsung kutoka huko. Kwa ni kweli tunahitaji soko kubwa, lakini unaunganisha nini ili uzalishe nini? Rasilimali za asili. Na sitotaka kutaja nchi moja moja, lakini kwa nchi za Afrika kwa bahati mbaya sana rasilimali za asili zimekuwa laana kuliko baraka. Nchi zenye mfarakano wa kivita vita nini nini nyingi zinatokana na rasilimali asili bila kuzitaja. Rasilimali zinapokuwa nyingi ndio mfarakano unakuwa mkubwa. Kwa hiyo nako unaona pamoja na kwamba ni kweli zinasaidia, lakini zimekuwa ni shida. Lakini shida mojawapo kubwa ni kwamba unakuwa na rasilimali lakini huna uwezo wa kuzicharanga mwenyewe. Huna sayansi, huna teknolojia. Kwa hiyo unatafuta mwekezaji aje afanye hiyo kazi kwa sababu wewe mwenyewe huwezi. Nchi zote zilizoendelea ukiziangalia sana, zilizoendelea kwa maana ya kuwa na maendeleo endelevu, sio zile nchi ambazo zimeendelea lakini rasilimali za asili zikiisha zinarudi nyuma. Ni nchi ambazo zimeendelea katika kujenga rasilimali watu kama mtaji, ma human resources, human capital, na lazima kuwekeza kwenye elimu namba moja, na ndani ya elimu kuhakikisha kwamba tunawekeza sana kwenye sayansi, teknolojia, tunajenga mazingira ya ubunifu na vile vile tunajenga ujuzi katika jamii. Kwa hiyo kongamano hili na ujuzi huu ni muhimu kwa namna hiyo, kwamba tutazungumza sana nchi yetu inaenda wapi, lakini tusipowekeza kwenye sayansi na teknolojia tutakwama. Tuna madini, tutagundua hewa gani huko Rukwa, helium. Tunagundua madini mapya kila siku, lakini kila siku tutahitaji watu kuja kufanya kazi humu kama hatujawekeza sisi kuendelea. Kwa maana hiyo basi, hili kongamano lazima tuendelee kulisupport na liwe kubwa zaidi. Na kwa maana hiyo basi, lazima tuongeze jitihada ya kuwekeza katika sayansi na teknolojia. Na kwa maana hiyo, lazima tuhakikishe kwamba vijana wanaposoma sayansi wanajua itawasaidia, watatambulika katika nchi hii. Tunafanya upendeleo katika utoaji wa mikopo kwenye sayansi, hatutakiwi tuchoke, na lazima tusomeshe watu wengi zaidi nje katika maeneo ya sayansi. Nashukuru sana mtendaji mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomic, tayari mmeshatenga bajeti kupeleka Watanzania kwenda kusoma maeneo hayo. Serikali hii itaendelea kutekeleza azma hiyo, na ni maelekezo ambayo tumepewa na rais wetu ambaye anataka elimu yetu iwe tu sio bora tu, lazima iwe bora kwa sababu ndio maelekezo yake, tutoe elimu bora. Kwa hiyo mageuzi ya elimu yanaangalia kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora zaidi, lakini vile vile iwe ni elimu inayozingatia sana STEM, science, teknolojia, engineering, mathematics, kuwezesha vijana wetu kuwa mahiri katika maeneo hayo.
Na ni elimu ambayo itatoa wanasayansi waliobobea, lakini elimu vile vile itatoa ujuzi utatuwezesha sisi kwenda katika uzalishaji. Na nilifurahi sana wakati nilivyokuja juzi, nilimuona Sufiani kutoka Bakhresa. Yuko wapi? Hayupo leo. Kwa ile mliozungumza hapa Industrial Link, naibu katibu mkuu na mtendaji. Yes, lazima tunachofanya tuhakikishe tunaunganisha na wale wazalishaji, kwa sababu kule ndio tunajua mahitaji halisi ya shughuli za uzalishaji. Baada ya kusema hayo, maneno sio machache sana, lakini yanatosha kuhitimisha kwa kusema na furaha sana kutangaza kwamba kongamano na maonyesho haya sasa yamefungwa rasmi. Asanteni sana.